Ndio furaha yetu hiyo.
Mwalimu wa kikosi cha Yanga leo
Ni mechi nzuri kwa mwalimu kuendelea kujifunza. Uzuri mechi ya dabi inakuja, mechi ya pili kuisimamia, lakini ni mechi ya pili akiwa tayari anawafahamu wachezaji. Kwa hiyo mwalimu ameshaanza kuifahamu timu inachukua vipi. Isra siku hizi anafunga. Niliwaambia wakati anasajiliwa, huyu sio tu fullback wa kuja kukaba na kuzuia. Huyu ni fullback ambaye anazuia, anafanya sliding tackling, anapiga vipas, anazuia mipira ya hatari ambayo mnahisi inatoka nje. Kuna mmoja aliuzuia goli la mashariki na ni pia anafunga. Kwa hiyo ni full package ya fullback. Kwa hiyo ataendelea kuwashangaza. Amefunga goli la kwanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika tokea amesajiliwa, ataendelea kufunga. Naona maneno yamekuwa mengi, sijui Isra amekuwa bora, nani mwingine atakuwa. Tunaposema cream, Chama acheze, Duke Abuya acheze, Aucho acheze, Maxi acheze, Mudathiri acheze. Kwa hiyo swala la moto wa Israel Patrick Mwenda usiwashtue. Yao yao mtamuona akipona, Kibwana alikuja mkamuona, Kibabage ashafanya kwa ubora wake. Kwa hiyo hii ni Yanga ambayo hatutaki kubagua mchezaji. Kila leo kuwepo kwenye kikosi cha Yanga anaonyesha performance yake. Wamekufa sita KMC ni dozi ndogo, kwa sababu kuna dozi mtu tunamwandalia ya goli 7 mpaka 8, kwa sababu mpaka sasa tunashikilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufunga magoli 6 kwenye ligi. Tunaitafuta rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufunga angalau goli 8 na kuendelea kwenye ligi.
Tuzungumzie Diarra anaendelea kupoteza clean sheet zake.
Kwetu Yanga clean sheet sio big deal. Msimu jana tumeenda tumechukua ubingwa, tumeutetea ubingwa wetu. Ley Matampi ndo alikuwa top clean sheet. Kwa hiyo kwetu clean sheet sio big deal. Akiendelea kuzikusanya ni jambo zuri kwa mchezaji. Kuikosa tunafahamu wote goli la upande ule kule wa juu wakati wa kipindi cha pili ni changamoto. Abubakari Komeni alifungwa kwa sababu ya jua. KMC goalkeeper wao week out week in wakiwa wanacheza uwanja wa nyumbani hapa, goli lile ndio goalkeeper wao anafungwa. Ni goli ambalo la changamoto, ukifanya mistake kidogo beki lazima umponze goalkeeper wako na afungwe. Kwa hiyo ni goli ambalo amefungwa Diarra, wala huwezi ukamlaumu Diarra. Ameikosa clean sheet kama sehemu ya mchezo, lakini kwetu tunaangalia kwanza collectively ya timu. Tumepata alama 3, Stefana amefunga, Isra pia usajili mpya umefunga. Hilo swala sasa la kuangalia clean sheet mwishoni mwa msimu tutaangalia Diarra amekuwa wa kwanza, amekuwa wa pili, amekuwa wa tatu, japokuwa kwetu sio issue. Kwa hiyo nikutoe tu shaka Yanga hata kama Diarra atabaki na hizi clean sheet hizo hizo 9 alizokuwepo nazo mpaka ligi ikamalizika, sio jambo geni. Ley Matampi ameshachukua kiatu mbele ya gloves mbele ya Djigui Diarra, hata hataki kuja sasa hizi kuchukua sio big deal. Sisi tunachoangalia timu imepata alama 3, tumekusanya alama nyingine kwenye mechi nyingine ngumu, tunaangalia mechi inayokuja. Kwa hiyo swala la Diarra kuendelea kukosa hizi clean sheet ni jambo la kawaida, hata msimu jana pia amekuwa zikizikosa. Ubora wa Kamaro usiwafanye kwamba kuwasaulisha mazuri ya Djigui Diarra. Ameshachukua hizi gloves mara mbili mtawaliwa, ameshachukua man of the match kwenye finali, ameshadaka penalty kwenye mchezo wa finali, ashafanya kila kitu kwenye ligi hii. Hizo ni mistakes ndogo ambazo zinatokea, ana concede magoli, lakini sisi kama Yanga tujaangalia zaidi kwenye mafanikio ya mtu mmoja, tunaangalia kwanza timu ifanikiwe kuchukua ubingwa then kuangalia mengine yanayofuata.
Umesema hapa kuna mtu atakuja ale nane hapa?
Kuna mtu atakula nane. Wewe lini umeshaona tunacheza hapa KMC afu tukapata magoli chini ya 3? Yaani ukicheza na Yanga KMC, National Al sijui Dani, lazima tu upate chuma zaidi ya 3. Yaani ukijua ukicheza na Yanga jua 3 plus lazima ikukute.
Kwa namna hii, namna ambavyo wanaenda na ukiangalia timu ambazo zimebaki sasa, kuna timu ambayo unaiona kabisa inakuja ile nane?
Hapana, hakuna timu ya kutusumbua tena. Timu ya kutusumbua labda unaweza ukasema ni Tabora. Tabora nao wameshuka kiwango. Timu ya kutusumbua unaweza ukasema ni Azam, lakini ndio tiatia maji. Nilikwambia mzunguko huu wa pili tunamuogopa Tabora na Azam kwa sababu ndio changamoto mzunguko wa kwanza. Kwa mzunguko huu hakuna tena aliyebakia tunayemuogopa kwa sababu hao tunaowaogopa wawili tayari washa drop.
Mnyama naye hayupo.
Tutisha hata kidogo.
Asante.